So guys, kuna video nimeona na mimi sijui kama mmeiona, but nitawekea hapa tuiwatch sisi wote alafu tu comment.
Backbencher ndani ya S class. Nani alikosea Afrika? Like, mbona tunakuwaga na self hate this much? Imagine.
Enyewe Wakenya kama hawakutaki, wewe unaweza kapitia.
Yo, shout out to Caesar, man.
Eh, ila imenimaliza.
Unaona hapa kinara vile anaonyeshwa madharau kule Ufaransa. Ati ameenda huko meeting ya G7. Hiyo shida ya mtu wa CRE kuenda Science Congress. Sasa hakuna hata uelewi kile inaenda. Hakuna mtu ana kazi yake. Ama kuja hapa Kenya tudanganya vile sijui amesecure deals gani, deals gani. Tunaona hata wakutambua wale tu kupigwa picha huko.
Hapo sasa ni Riggy G tu ndio anaweza tuambia ukweli, sisi hatuna uwezo. Imagine rais wetu alichaguliwa huko kwa hiyo mkutano ya G7. Hiyo mkutano nilisikia ni ya nchi kubwa kubwa, na Afrika mzima ni rais wetu ndio alichaguliwa. Imagine rais wetu ndio alienda. Imagine Afrika mzima, Museveni hakuenda. Yule wa mtiririko hakuenda. Imagine Salva Kiir hakuenda, ni rais wetu ndio alichaguliwa akaenda. Imagine huko alikuwa anakaa na akina Trump na nani na huyu wa nini, huyu Malcolm huyu wa tractor ama. Imagine. Riggy G, hapo unaweza tuelezea kinagaubaga what happened, ndio hata sisi tumekuwa tumeenda kuwakilisha, kwa sababu hapo ni ngumu sisi kueleza, kwa sababu unajua mapresident wangapi wako Afrika nyinyi? Haki hiyo Riggy G, hiyo assignment si kidogo. Imagine haki, kwani tunatambulika hivyo yote? Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Nimekubaliana na Mfalme Daudi alipoandika kwenye Zaburi na kusema kuwa Mungu huinua walio chini na kuwaketisha pamoja na wafalme wa dunia. Nimekubali. Siku ya jana mkutano ya summit pale G7 France, munaona vile ilikuwa. Afrika mzima yote mapresident wawili ndio walikuwa wamealikwa, president wetu na president wa Egypt. Hebu angalia heshima yenye president wetu alikuwa na alifanyiwa pale jana. Kwanza kitu yenye ilinishtua zaidi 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 ni mambo ya sitting arrangement. Wenye mnajua mambo ya protocol na sitting arrangement. Kwa any meeting, kama kuna kitu huwa inazingatiwa sana kwa mkutano yote ni mambo ya sitting arrangement na protocol. Hiyo lazima ikuwe iangaliwe sana. Hebu angalia protocol yenye walizingatia pale jana. Sitting arrangement ya jana. Angalia sitting arrangement hapo uniambie. President Trump, President Macron, then President Ruto. World leaders pale kwanza kukaa mbele hapo usidhani ni mchezo, lazima ukuwe na ushawishi. Yaani saa hizi bendera yetu Prezo ameinua juu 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 zaidi.
Kenyans, he is not special. He is not important. He's sitting there because he serves their interests. He's sitting there because of convenience. It is convenient to them that he sits on those tables. Tuko pamoja? They are masters of use and dump. Mimi nimekaa nimengoja. After they are done capitalizing on his greed, after they are done capitalizing on what they have against him, ami wakinipea holiday naenda tu holiday because why not? Eh? Nimechoka kufanya kazi kulipa tax yenye hainisaidii. So collaborators, he is not special. I'm not even going to hold your hand. He's not special. He's there because of convenience. Na si mulisikia ana support NWO. That is why he's there.
That is why he's there. Wakishamaliza mishoni zao, ati watu hawezi kaa meza moja na wewe, wanakuona ukikaa mnyamapori ndio mnaita marafiki, si ndio? You never learn. And it is very, very sad that an educated population, as you claim, can be that ignorant. Lakini tuko tu tungoje. Guy, ati you think he's important? Ati mnasema ati they are jealous because they can see him winning. Winning what? Badala ya mumprotect you mnadhani one time.
Hapa Ruto sasa ni MCA. Hapa. Hapa, lakini bwana, leadership ni tamu. Unajua hata in as much as sahii watu wanaona ni kama Ruto ndio Sudi, hapa sasa ndio mkarabati. Eh? Hapa hata ndio aongee na Trump, lazima ajipange atamwambia nini. Haezi bweka tu. Hapa sasa sio kina Mudavadi. Unapata hiyo point? Lakini hata in as much as watu wanaona ni kama hapa Ruto ni mkarabati, eti hapa Ruto ni Sudi, MCA wa Mavoko. Leadership ni tamu. Ni watu wengi sana wanaweza tamani kufika hapa, lakini si ya kila mtu, si hii ni ya wachache bwana.
Chege Majuice, huwa unapinga Ruto, huwa mnasema Ruto aende one term kwa sababu ameharibu Kenya. Ni nani option? Do you have an option to replace William Samoei Ruto? You know, I usually tell Kenyans, leaders have come. Wamewaambia about Singapore. Ruto anakuja anawaambia yeye atawapeleka Singapore. Ndindi Nyoro alikuwa anawaambia kuna kiongozi alikuwa anaitwa Lee Kuan Yew wa Singapore, the person who transformed Singapore. Singapore was a marshy place. Singapore ilikuwa ile downtrodden, walikuwa nakuwa looked down by their countries like Malaysia, the giant countries. Walikuwa there was no country. But one leader in Singapore decided to end all that madness. Unaposikia viongozi wakisema tunaenda Singapore, it did not just happen. Unastahili ujue some kiongozi somewhere in Singapore aliamua lazima aende Singapore. Umewahi jiuliza what are the qualities of that kiongozi? Alikuwa anakaaje? Alikuwa anaongeaje? You know, I talk like that because when I hear people saying Matiang'i is a dictator, mi nashindwa, what kind of nonsense are you talking about? I want you to watch the guy who made Singapore what it is today. A Singapore yenye ilikuwa inakaa slums, akaifanya Singapore leo hii. Then nikuwekee mtu mwingine hii Kenya anafanana na huo jamaa. I want you to watch this video of Lee Kuan Yew, the man who developed Singapore. Uniambie in your own senses anaongea kama nani. Watch this video.
Them a choice. Continue this, and I will, by every means at my disposal, teach you and get the people of Singapore, help me teach you a lesson you won't forget. And I'm prepared to start all over again. Or stop it. Get back to work, restore discipline, then argue your case. Took them 65 minutes. They did as much talking as I did, a lot of them in answer to my questions. And they decided, okay, it isn't worth the fight. Why? Because they know they lose. They know that I'm prepared to ground the airline. They know that I can get the airline going again without them. And let there be no mistakes about this. Whoever governs Singapore must have that iron in him or give it up. This is not a game of cards. This is your life and mine. I've spent a whole lifetime building this. And as long as I'm in charge, nobody's going to knock it down.
That is why I'm very, very proud to support the candidate I usually support. The candidate I support, he does not come from Mount Kenya. Mimi hata sijui lugha yao, but I know he's the right candidate of this country. Tukiwacha ukabila na ushenzi, tukiwacha ati president is for the big tribes, to pay everybody a chance in this country, we'll have the best candidate. You have seen the person who transformed Singapore to what it is today.
I want you to see the man I usually campaign for akuwe president when he was given power. Uniambie the relationship between the two. Watch this video.
The Inspector General, the PS and myself have been under pressure by some quangles and all manner of spiffs that we should import police uniform. Listen to me very carefully. We will not import police uniform. Go and write another 10 headlines. We will not import police uniform from any country. We have to promote the local textile industry. Buy Kenya, build Kenya. How are we going to support our cotton farmers? How are we going to support our manufacturers and create jobs in our country? You know, this monkey business that has been going on for a period of time, we go to some shadowy corners and agree to import police uniform from some places and create excuses that... Isn't it simply outrageous that someone is saying we don't have material in Kenya with the kind of textile sector that we have? So why would the government put budget resources to revive Rivatex and provide jobs in Eldoret? Then we proceed like fools the following day to import police uniforms from Turkey or from China or from wherever. We have already paid. We are making uniform for our police. And take it to the bank from me. We will not import uniform. No amount of pressure, manipulation or anything will change that position.
Now, you can see the kind of leaders that transform a place. Very tough and firm leaders. Kama huyo Lee Kuan Yew angekuwa hii Kenya, ungesikia tugege wengine wakisema ni dictator. But that is a man who made tough choices for Singapore to be Singapore today. And that is Matiang'i talking. Wewe na ukabila yako na ushenzi, you think this country can be changed by watu wanashinda juu ya gari. You are dying kwa sababu madawa haina hospitali. Your children wanamaliza shule wanaanza kuvuta bangi because there are no industry, there is nothing. And you think it's just politics ya watu wetu. Kenyans, uzuri tutasema tuliwaambia.
Enyewe kukuwa puppet ni kitu ya maana sana. This is William Ruto. Alijipata kwa mkutano ya G7 bila yeye kujua. Alijipata kwa mkutano ya G7 na G7 ina consist of 7 countries: Germany, Canada, France, Italy, Japan, UK na US. Sasa William Ruto aliitwa huko a represent Africa. Aliitwa huko a represent Africa kwa sababu Macron, na ni Macron alimuita kwa sababu Macron aliona huyu mtu ni mtiifu sana. This is a puppet. Aliona huyu tunaweza fanya naye kazi kwa sababu anasikia vizuri sana huyu. Sasa aliitwa akapewa hadi fursa aongee. Akasema hizo interest zenye mnawango mmetuwekea kwa loan zenu za IMF na hizo zingine mpunguze, kwa sababu tutaendelea kukopa zaidi. Alafu muweke Afrika mbele pia, mkuwe mna consider Africa in global decision making. Tukuwe tuna includiwa kwa global decision making. Since G7 key function yake ni global decision making about conflicts na war, vitu kama hizo. So Africa tukue pia included. It's only a fool who thinks that these white people care about Africa. What they care most ni the minerals. Hizi vitu zingine zenye alijaribu kuongea, hizo ni bullshit, hizo ni nonsense, hakuna mtu atasikiliza. Lakini utasikia watu huku wakisema, oh, unaona ni William Ruto aliitwa, hawakuita watu wengine, yeye ndio anatambulika. Anatambulika kwa sababu ni mtiifu sana. Anaambiwa wangu anainamisha kichwa. Alikuwa ametoa meno zote nje akipigwa picha. Amefurahia ni kama ni mtoto amepelekwa trip hajaienda. Cheni ujinga bana.
Tuseme mkutano kama hii ya G7E. Unajua hii mkutano kama hizi haitaki kierere. Hii mkutano kama hii haitaki ile pressure ya Wamunyoro. Mkutano kama hii haitaki kwenda kusema sisi ni Sifuna ama mimi ni Sifuna. Mkutano kama hii haitaki kwenda kusema one term. Wacha niwaulize Wakenya. Hii mkutano kama hii iende, tuseme sasa tumetumana mtu kama Wamunyoro ameenda huko. Bwana, mkutano kama hii it's very serious. Inafaa watu wenye wako sober. Hii mkutano kama hizi si ya kila mtu. Hebu imagine sasa kwa mkutano kama hii sasa, utume mtu kama, yani tuma tu mtu kama Wamunyoro uambie enda ku represent Kenya kwa mkutano ya G7. Na Trump amekaa hapo kando, ukumbuke. Kumbuka Trump ako hapo kando. Atasema nini? Ataambia nini watu?
Jiulize tu, nakuambia huyu President William Samoei Ruto ni God sent. Huyu ndio Mungu alimtuma, akamtuma Kenya, akuja asaidia Wakenya, si ndio? Juu ni maajabu, Wamunyoro ataambia nini watu?